Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Leo tutaongelea tabia 16 za wanawake ambao mara zote huwaga wana hela. Je, hawa wanawake wanafanya nini na ni vitu gani hivi ambavyo tunaweza tukajifunza ili na sisi wenyewe tuweze tukawa vizuri zaidi katika fedha. Karibu. Tabia ya kwanza ambao hawa wanawake wanao ni kwamba huwa wanabeba vyakula vyao. Kama kwa mfano umeajiriwa unaenda ofisini kila siku, unaweza tu ukaamua kwamba na mimi nitakuwa napaki chakula changu, ninacho chakula nyumbani na paki naenda kula ofisini. Hii itakusaidia kwa namna nyingi. Kwanza, utakuwa upoteze muda wako kama wa lunch, utakuwa upoteze muda wako kwenda kutafuta vyakula, na pia itakusaidia kwamba unakula vyakula ambavyo vina afya zaidi. Mara nyingi sana hatujui nini kinatumika kwenye kupika hivi vyakula ambavyo viko migahawani. Haujui mafuta ya aina gani yanatumika, haujui hata wametoa wapi hivyo vitu ambavyo wametumia kupika. Kwa hiyo mara nyingi sana ni vizuri zaidi ukiweza ukabeba chakula chako, kwa sababu kama umekipika wewe ama nyumbani wamekipika, unaweza ukajua kwamba ni vitu gani ambavyo vimewekwa kwenye hicho chakula. Kwa hiyo mara nyingi sana unaweza kukuta kama labda unataka pia labda kupoteza weight ama unataka kupungua, lakini unashangaa tu upungue, kumbe kuna vitu ambavyo labda viliwekwa, labda mafuta mengi yamewekwa, au kuna vitu vingine labda cream nini, vitu vimewekwa kwenye chakula wakati wa kupika wewe mwenyewe huvijui. Ukiweza kubeba chakula chako, kwanza itakusaidia ku save hela, badala ya kutumia hela yako kulipa hela kwa ajili ya chakula, una chakula chako, pia itakusaidia kusave muda. Tabia ya pili ambayo wanawake huwa nao ni kwamba huwa na budget. Unajua kabisa kwamba mapato yangu ni kiasi fulani, matumizi yangu ni ya kiasi fulani. Kwa hiyo huwaga wanapangilia maisha yao. Wanajua kabisa kwamba bili hii natakiwa nilipe kwenye siku hii, na wanailipa kwenye siku, kwamba hawachelewi kulipa bili zao. Hawa ni wanawake ambao huwa wana hela. Tabia nyingine ya hawa wanawake ni kwamba huwaga na mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni nini? Mfuko wa dharura ni hela ambayo umeweka ili kitu chochote kikitokea ambacho ulikuwa hujapanga kitokee, una hela ambayo unaweza ukaitumia ili kutatua hilo tatizo. Ulikuwa umetoka hapo barabarani labda ukagongwa, ulikuwa hujategemea, kuna hela ambayo unaweza ukatumia ili usuluhishe hilo tatizo. Unaweza ukaanza tu labda na shilingi milioni 1, kwamba kila mwezi unaamua kwamba nitakuwa naweka labda 100,000 moja kwenye mfuko wa dharura mpaka inapofika milioni 1, unakuwa tu umeweka, hauitumii, lakini kitu kikitokea ambacho ulikuwa hujapanga unakuwa unatumia. Na hii inawasaidia wanawake kwa sababu hawatajikuta kwamba wameenda kukopa riba ambayo ni kubwa sana, kwa sababu walikuwa na mfuko wa dharura. Kitu chochote kikitokea ambacho hakijapangwa kutokea, wanaweza wakatumia hii hela. Tabia nyingine ya wanawake ni kwamba kwenye bajeti yao wanawekaga hela za kujienjoy. Kwamba sio tunasema kwamba kila kitu unatakiwa tu kutumia hela yako kwenye vitu vya umuhimu, hapana. Waga pia wameweka hela kiasi kwa ajili ya tu ya kuenjoy, kwamba labda unapenda viatu, kuna hela ambayo umeweka kwenye bajeti yako ili uweze tu ukanunue viatu kwa sababu unavipenda, au kuna hela ambayo unaweza ukatoka tu na marafiki zako ukaenjoy. Hawa wanawake ambao wana hela sio kwamba wanajinyima sana, hapana, lakini hata wakiwa wanafanya bajeti yao wanakuwa wanaweka kabisa kuna hela ya kujienjoy, ndio kuna hela ya kuwekeza, ndio kuna hela ya kulipa madeni, lakini pia hawasahau kwamba haya maisha ni haya, lazima pia waweze kuenjoy. Kwa wanaweka hela kwenye bajeti yao kwa ajili ya kuenjoy. Tabia nyingine ya hawa wanawake ni kwamba huwa wanasubiri muda kidogo kabla ya kununua vitu. Kwa mfano hichi kitu kilikuwa hakiko kwenye bajeti yako, ulikuwa hujapanga kutumia hela ili kununua. Unapanga tu kwamba ndio labda unaona umuhimu wa kukinunua, lakini unasubiri kwanza. Wataalamu wanasema labda unakaa labda masaa 48 kabla ya kununua kitu ili uwaze kweli kweli hichi kitu ninakihitaji ama tu ni kwamba tu nimekiona na nadhani nakihitaji lakini sitakihitaji. Kwa huwa anasubiri kiasi labda siku mbili, wengine mpaka hata wiki mbili, kwamba akiona kwamba baada ya hizo wiki mbili bado kula nakihitaji hicho kitu, anaweza bado akakinunua, kwa sababu kuna hela ambayo ndio angeweza kununua, lakini anasubiri. Hii inatusaidia kwamba hatujikuti kwamba tunanunua vitu ovyo ovyo kila siku wakati vitu vingine sio vya umuhimu. Tabia nyingine ambayo hawa wanawake huwa wanao ambao siku zote wanaelewa ni kwamba ndio kwenye vitu ambao vinawapa raha ni pia kutafuta vitu ambao sio lazima uvilipie. Ndio tunajua kwamba labda ukitaka kuenjoy lazima uende sehemu ulipe gharama nyingi, lakini kuna vitu vingine unaweza ukafanya ambao sio lazima ulipie. Kwa mfano hapa Nairobi unaweza tu ukaamua kwamba nataka kwenda kutembea sehemu fulani, kuna labda Karura Forest, unaenda tu kutembea, ni bure au karibia na bure, au unaenda tu labda sehemu ambayo sio ya gharama sana. Kwa hiyo ndio unaweza ukaamua kwamba mimi ninapenda kuenjoy kwa kutumia labda vitu hivi, labda napenda ndio kwenda kwenye migahawa ambayo ni ya gharama, Lakini sio siku zote ambao unaenda kwenye hiyo migahawa. Kuna siku nyingine unatafuta tu sehemu ambayo sio ya gharama sana, labda kwa mfano unajua kabisa hii beach ni bure, unaenda tu hapo unakaa chini. Sio lazima vitu vyote ambao wewe vya kuenjoy vinahitaji hela nyingi sana. Lazima pia mwenyewe uanze kuwaza kwamba nitafanya nini ambao hainihitaji hela nyingi. Tabia nyingine ya hawa wanawake ambao siku zote huwa wana ni kwamba huwa na mpango wa kuweka akiba. Wao wanaweka akiba, wanajua kabisa ndio nina bajeti yangu, kwenye bajeti yangu ninaweka labda 10% kama akiba ili tu malengo yangu ya kifedha yaweze yakatimia. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia hela yote, hapana. Huwa wana mipango na hela yao, wanaweka akiba, wanalipa madeni yao, wanafanya vitu mbalimbali ambao wao wenyewe wanajishughulisha kwenye haya mambo ya kifedha. Kwa hiyo hawasubiri kwamba mtu mwingine aje akaokoe, hapana. Wao wenyewe wana take initiative kwamba wanajua kabisa haya maisha yangu ya kifedha ni haya ya kwangu, mimi ndio nitaweza kujisaidia. Je, nifanye nini? Nikiweka akiba leo, labda ninaweza nikaitumia hii akiba kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kufanya mambo ambayo ni ya muhimu zaidi. Tabia nyingine ambao hawa wanawake ambao siku zote huwa wana fedha wanafanya ni kwamba wanapanga labda siku moja au siku mbili kwa wiki, hiyo siku watatumia hela yote. Kwa unaweza ukapanga, na hii ni muhimu kwa watu ambao labda wanajikuta kwamba wanapenda kununua tu vitu kila saa kila saa, hata vitu ambao sio vya muhimu. Unaweza ukaamua kwamba labda wiki hii nimeweka Jumatatu sitatumia hela yote. Kwa hiyo kwenye hiyo Jumatatu hautatumia hela yote. Kama ni chakula utakula cha nyumbani, yaani hautatumia hela yote. Hii itakusaidia kwamba una tabia ya kununua tu vitu bila kupanga. Itakusaidia wewe mwenyewe uweze ukaicontrol hiyo tabia. Na mara nyingi sana unaweza ukakuta kwamba hiyo siku ambayo ulikuwa hujatumia hela, unaweza ile hela ambayo ungeitumia labda tu unaitumia kuongeza mfuko wako wa dharura ama kuweka kwenye akiba yako. Tabia nyingine ambao hawa wanawake ambao wana hela huwa wanao ni kwamba wana mapato zaidi ya moja. Hawategemei mapato kutoka sehemu moja. Ndio labda una ajira yako, kwa hiyo ni pato aina moja, unakuwa umewekeza, labda una nyumba zako ambao labda unapokea kodi. Kwa hiyo hawa wanawake mara nyingi sana wana mapato aina nyingi. Ndio inawezekana kwamba ukianza ukiwa mdogo labda unaweza ukawa labda na mapato aina moja, umetoka tu chuo ukapata kazi, kwa hiyo ni pato lako aina moja. Lakini lazima uanze kuwaza, je, nifanye nini ili niweze nikawa na mapato aina mbili aina tatu? Je, nianzishe biashara ama labda nisome zaidi, nipate mapato mengine, ama niwekeze, ninunue hisa, niwekeze kwenye dhamana za serikali. Wanawake wengi ambao wana hela huwaga hawategemei mapato sehemu moja. Kitu chochote kikitokea, wanakuwa na backup kwamba ndio labda mshahara nimechelewa kulipa mwezi huu, lakini na biashara yangu kuna kozi fulani ambayo ninaiuza mtandaoni ambayo ninaweza nikaipata. Tabia nyingine ambayo hawa wanawake ambao huwa na hela siku zote huwa nayo ni kwamba huwa hatupitupi vitu ovyo. Kwa mfano kitu kimeharibika, unaweza ukawaza kwamba je, nifanye nini hichi kitu naweza nikakirekebisha kwanza kabla ya kununua kitu kingine. Kwa hiyo huwa tu wanawaza kwamba sio lazima kitu kikiharibika tu kidogo unakitupa, hapana. Lazima wewe mwenyewe uweze kuwaza kwamba je, hichi kitu kinafaa kutengenezeka, nifanye nini ili niweze nikakitengeneze. Na hii itakusaidia kwamba unaweza ukasave hela nyingi. Badala ya kila siku unanunua tu kitu kipya na labda vitu vingine vingefaa kurekebishika, wewe mwenyewe unakirekebisha. Mara nyingi kwa mfano mimi labda ninajua kushona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda vikichanika, mimi mwenyewe naweza tu nikakishona kikarekebishika. Kama ni nguo imechanika, naweza tu nikaishona. Kwa ndio unajaribu kabla ya kununua kitu kipya, unajaribu kuwaza kwamba hichi kitu kinafaa kutengenezeka, na kama kinafaa kutengenezeka unakitengeneza kwa sababu itakusaidia wewe mwenyewe usave hela. Tabia nyingine ya hawa wanawake ambao siku zote huwa wana hela ni kwamba wana mpango wa madeni yao. Wanajua kabisa kwamba mimi nina deni 1, 2, 3 na nina mpango wa kulipa haya madeni. Na nimegundua kwamba njia nzuri zaidi ya kulipa madeni ni kwamba inakuwa tu automatic kwamba labda najua kabisa nadaiwa labda milioni 1 kila mwezi, unakuwa tu umejiweka kwamba kila mwezi nitakuwa na lipa 100,000 automatic, kwamba kila mwezi nitakuwa nakata 100,000 ili inisaidie kulipa ile deni. Utakuta kwamba ile deni limelipwa haraka zaidi. Kwa hiyo wanawake wengi ambao wana hela ni kwamba sio kwamba hawana madeni, wanaweza wakawa nao, lakini wana mpango wa hayo madeni, na wakati wanapolipa wanajitahidi pia wasichukue madeni ambayo sio muhimu. Ndio, sio madeni yote ni mabaya, lakini lazima wakati unachukua deni uweze kuwaza, je, hili deni litanisaidia kuongeza assets zangu, kuongeza uwekezaji wangu, ama ni deni ambalo linanirudisha tu nyuma. Kwa hiyo lazima uwaze kwamba nadaiwa huku na huku na huku, unakuwa na list yote ya madeni yote na unakuwa una mpango wa kuyalipa na unafanya hivyo ile madeni yaweze yakapungua na yakaisha. Tabia nyingine ya hawa wanawake ambao siku zote wana hela ni kwamba hawapotezi mwelekeo. Wanajua kabisa kwamba mimi niko hapa sasa hivi, nataka kwenda hapa. Je, ili nifike hapa nitafanya A, B na C. Kwa hiyo huwaga siku zote wana mwelekeo ambapo wanataka kwenda. Unajua kabisa mimi malengo yangu yako hivi, labda nataka nijenge nyumba, labda nataka niwe na apartment ambayo ninazikodisha, labda nataka niongeze elimu yangu, nataka nisome zaidi. Wanakuwa na malengo na wanakuwa kabisa wameweka kwamba ndani ya miaka 2 nataka nifanye hivi, ndani ya miaka 3 nataka nifanye na hivi. Kwa hiyo kila siku wanaendelea kusonga mbele kulingana na maisha yao wanavyotaka waende. Kwa hiyo huwaga hawapotezi mwelekeo na wanajitahidi kadri wanavyoweza kwamba chochote wanachokifanya kinakuwa kinawapeleka karibu zaidi ya yale malengo yao. Tabia nyingine ya hawa wanawake ambao siku zote wana ni kwamba hawaogopi kuomba kile kitu ambacho wanadhani ni haki yao. Kwa mfano labda wewe ni mfanyakazi mzuri sana, huogopi kwamba kumwambia bosi wako kwamba mimi nadhani natakiwa nilipe kiasi hichi, labda hapa haunilipi vizuri. Kwa hiyo huwaga hawaogopi kwamba kuomba kile ambacho wanadhani ni haki yao. Kwa hiyo ndio wanafanya juhudi sana, lakini pia wako bold, wako confident kwamba mimi nadhani natakiwa nilipwe kiasi hichi. Aidha unaenda kuomba, kama unadhani kwamba hawataweza kukulipa, unatafuta kazi nyingine ambayo unadhani kwamba inaendana na wewe na kile ambacho una bring to the table, kwamba mimi nadhani ninafanya juhudi sana, nadhani naisaidia hii kampuni kwenye A, B na C, nadhani natakiwa nilipwe kiasi hichi. Kama hawakulipi, muda wote unatafuta tu labda sehemu nyingine ambayo wanaweza kukulipa. Kwa hiyo hawa wanawake ambao wana hela ni kwamba wako confident, wanajua kwamba sisi tunaleta hichi hapa mezani, hawaogopi kuomba haki yao. Tabia nyingine ya hawa wanawake ambao waga wana hela sote ni kwamba huwa wana elimu ya uwekezaji. Wanafanya kozi mbalimbali ili waweze kuongeza elimu yao ya uwekezaji, wanasoma vitabu, wanaenda kwenye labda workshop za elimu ya fedha. Huwa hawaogopi kwamba kujiongezea elimu yao ya uwekezaji. Kwa mfano labda unataka kuwekeza kwenye hisa lakini haujui kuhusiana na hisa, unaenda unatafuta kozi za hisa. Labda unataka kuwekeza kwenye dhamana za serikali, haujui, unaenda kutafuta mtaalamu wa uwekezaji anakuelezea. Kwa hiyo hawaogopi kwenda kujifunza na wanachukua initiative kwamba unaenda kujifunza hii elimu ya uwekezaji, kwa sababu unajua kabisa kwamba nikiweza nikajifunza zaidi itanisaidia mimi kufika malengo yangu. Tabia nyingine ya hawa wanawake ambao siku zote huwaga wanayo ni kwamba wakipata hela ya ziada wanaiwekeza. Kama kuna hela ambayo ukiipata ulikuwa hujaitegemea kuipata, ukiipata unaiwekeza. Kwa mfano labda ulikuwa hujategemea utapata bonus, sio kwamba ukipata hiyo bonus hela yote unaitumia kwa matumizi ambayo sio muhimu sana. Unaweza ukaamua kwamba ndio hii hela nilikuwa sijategemea ni kuipata, nimeipata, labda ndio nitatumia tu nusu, lakini nusu naweka kwenye uwekezaji kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Unajua kabisa kwamba huo uwekezaji wako ukikua utakusaidia hapo baadaye. Kwa hawa wanawake ambao wana hela siku zote, wakipata hela ambayo walikuwa hawajaitegemea hawaitumii yote, wanaichukua wanaweka kuiongeza kwenye uwekezaji. Tabia nyingine ambao hawa wanawake ambao siku zote huwaga wana hela ni kwamba wanatumia hela yao kwa ajili ya furaha yao. Hawa wanawake sio kwamba wao wanaishi mshahara mpaka mshahara, kwamba kama ikifika tarehe 25 hela yako yote imeshaisha unasubiria ulipwe. Hapana. Hawa wanajua kabisa kwamba hawapendi hizi stress kwamba mshahara mmoja ukutane na mwingine. Hapana. Wanakuwa wanafanya mambo ambayo yanawasaidia wao wenyewe kuwa na furaha zaidi. Unajua kabisa kwamba labda nataka kuwekeza ili nisaidie, labda niweze nikasafiri zaidi. Wanakuwa wanafanya uwekezaji wao, wanachukua hela kidogo na safiri. Kwa hawa ni wanawake ambao wana furaha zaidi kwa sababu wamechukua control of their finances, kwamba wao wenyewe wanajua kabisa kwamba maisha yangu ili afikie sehemu hii mimi mwenyewe ndo nitaweza nikafikisha hapa, hawategemei mtu mwingine. Haya ndio yote kwa leo. Haya ndio mawazo yangu ya tabia mbalimbali ambao wanawake ambao siku zote huwaga wana fedha wanazo. Kama una comment yoyote ama una nyongeza yoyote unaweza kuongeza hapa chini kwenye comment section. Kama umefurahi hii video na hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Tutakutana tena wiki ijayo. Kwa heri.